Watu 12 wamefariki dunia na wengine 18 wamejeruhiwa vibaya baada ya basi la kampuni ya Takbir waliokuwa wanasafiria kutoka Dar es Salaam kuelekea Geita kugonga ubavu wa lori la mafuta wakati basi hilo lilipokuwa linajaribu kulipita lori jingine la kampuni ya Coca-Cola lililokuwa mbele yake. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Usiku kwenye barabara kuu ya Dar es Salaam kuelekea Mwanza katika kijiji cha Kizonzo kilichoko wilayani Iramba mkoani Singida, ambapo inasadikiwa kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa basi hilo. Tobias Sedoyeka ni kamanda wa polisi mkoa wa Singida.
Kwa kifupi ni kwamba yale yote ilikuwa kwenye motion, kwenye mbio zinatembea. Kwa ile gari la Coca-Cola na basi lilitokea upande moja. Kwa ile lile basi katika spidi yake alikuwa kwenye spidi, akawa amevuka lile gari la Coca-Cola. Wakati anamalizia likawa limefika lile lori. Kwa hiyo kitendo hicho cha kugonga naye wanaita rate of change of momentum, kwa hiyo lilisukuma lile gari, ndio mlivyoona pale. Na kilichofanya baada ya ile gari ya Coca-Cola ilikuwa pale iliyosaidia ile basi lisianguke.
Dereva wa lori lililogongwa na basi hilo amedai kuwa alifanya kila jitihada za kukwepa basi hilo bila ya mafanikio.
Mimi natoka Mwanza naenda Dar es Salaam. Gari ya Coca-Cola inatoka Dar es Salaam inaenda Mwanza. Sasa huyu mwenye basi kwanza akapigwa faini na Sumatra, kaja na hasira zake huko, kaja katanua hapa bila kuangalia kama hii gari yangu ipo karibu. Alivyotanua kutaka overtake, na mimi nishafika na kuja kumwona kishaingia kwenye ile gari, ndio nikafanya jitihada za kumkwepa. Baada ya kumkwepa, kumbe alikuwa yuko karibu, yani ile gari hozi imetoka tu, yani nimepisha mimi, akajigonga kwenye tela pale. Baada ya kugonga kwenye tela, naye akawa amekwepesha kwake, akaenda kugonga ile gari ya Coca-Cola.
Mara baada ya kugonga lori hilo, basi hilo lilishindwa kusimama na kutembea umbali wa takriban mita 300 na kufanikiwa kusimama baada ya kugonga lori jingine lililokuwa mbele yake, kama anavyoeleza dereva lori la pili lililogongwa na basi hilo.
Sasa mimi mwenyewe sikuelewa nijisaidie vipi, nikajaribu kukwepa lakini ikashindikana. Kwa hiyo baada ya kuwa amegonga ile tenki akayumba, akaja akanipiga na mimi, kwa sababu asingenipiga mimi angeenda mtaroni. Amenipiga mimi akapata balance, akasimama.
Majeruhi wote wa ajali hiyo pamoja na maiti 12 walikimbizwa hadi katika hospitali ya wilaya Iramba ambapo hali za majeruhi yao si za kuridhisha. Timo Sisumbe ni kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Iramba.
Saa 2 tulipokea majeruhi 18, wanawake wa 9, wanaume 9, na pia tumepokea maiti 12, 7 ni wanaume, kati yao 7 moja mtoto, wanawake watano, kati ya hao wanawake watano watoto wawili.
Ya uwezo wa kuwatibu majeruhi upo, umewalaza hapo wodini, wanaendelea kutibiwa, lakini kwa hali ya kuwatunza wale marehemu maiti ni ngumu kwa sababu wako 12 na mochwale yetu ina jokofu lile lina milango minne, ina maana inaweza uwezo wa kubeba maiti 4.
Baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo wamesimulia mkasa huo.
Wakati tumewacha maaskari nyuma na giza likawa sasa limeingia, mwendo wa dereva ulibadilika ghafla. Baadaye mimi nilichosikia tu pale ni baba pembeni alipiga kelele akasema, Mungu wangu. Ndo nikaona vioo vimenimwagikia machoni, nikaona giza. Kwa kweli hapo ndipo nikakuta gari imeharibika. Baba yeye sijui, baba sijui yuko wapi. Maana nimemshusha tu pale chini nikamfunika kitenge. Ila sijajua. Mungu naomba tu amponye.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.